Elsewhere, an elderly woman died after she was hit by an overspeeding Bungoma Line shuttle at Mayanja along Kanduyi Chwele Road in Bungoma County while on her way home. Our reporter Margaret Tabu has more details to that story.
Shock as an elderly woman dies after being hit by an overspeeding Bungoma line in Bungoma County. While calling for the government to ensure that all vehicles have speed governors, the MCA Township Jeremiah Kuloba has said that the narrowness of the road could be the possible cause of the occurrence of the accident.
Vile naona barabara yenyewe ni nyembamba na pia magari, hii sehemu imewekwa malori mengi na haijawa na vizuizi katika barabara na magari yanaenda kwa spidi ya juu. Kwa hivyo langu ni kuomba serikali iweke vizuizi hapa, na hata wakati mwingine walikuwa wameweka speed governors kwenye magari.
However, the MCA has also called for the government to impose heavy restrictions on roads and also expansion of the narrow ones, while also calling for the county government to help in taking up of the burial responsibilities.
Anajenga uchumi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo yangu ni hiyo tu, serikali iangalie haya mambo, malori yasipitie hii barabara. Yangu maybe ni serikali ihusike katika kupanga mambo kama haya ya mazishi ambayo yametokea, kwa sababu familia hii vile naona haijiwezi, ni hali ya chini.
Rayson Makoha, a resident of Mayanja Market, who also witnessed the accident that happened, has explained the occurrence of the accident and later on called for the county government to explain and repair the roads with damages.
Tu Nissan hapo ilikuwa ina overtake Transit. Transit mbili. Transit ilikuwa imefuatana kwa line, so ku overtake kapita na mama kando. Njia yenyewe sasa ni ndogo, ndio tunasema hivi.
Prevent accidents from happening, the following steps should be followed, and the steps are: strict enforcement of speed limits. Heavy penalties should be imposed on all those who cross speed limits. Existing speed limits should be brought down further. Heavy penalties should be imposed to those that cause accidents. Tamper-proof speed controllers should be made mandatory for all heavy vehicles. And lastly, license of those that make serious accidents should be cancelled immediately. Reporting for Tandao News Outlook, I'm Margaret Tabu.